Kwanza tunashukuru Mungu, maandalizi leo tumemaliza salama na tutoka tulivyoanza tumeanza salama. Wachezaji wote wana hari ya kupambana na wako vizuri kiakili na kiafya.
Labda unatarajia nini kwenye mchezo wa kesho?
Natarajia kwanza ushindani mkali, kitu cha mwanzo, alafu pili nategemea mpira utakuwa mzuri wa ushindani na ushindi kadhalika.
Kipi mashabiki wa Azam FC watarajie?
Mimi mashabiki wa Azam FC nasema waje kwa wingi, waje kutusapoti kwa sababu kesho ni sehemu yetu ya kushinda na kuongoza ligi, lakini haiji kiwepesi. Tunahitaji sapoti, vijana ndani washajiandaa na kesho wanakamilisha maandalizi yao wajiandaa kwa kuonyesha uwanjani, lakini wanataka sapoti nje ya uwanja, watu washangilie, na inshallah Mungu tusaidia, tutashinda.
Naweza akasema kwamba tumejipanga vizuri kufuata programu ya kocha kulingana na mchezo wenyewe ni mkubwa, kwa hiyo tutajituma kadri ya uwezo wetu tuweze kupambana ili tuweze kuchukua na kushinda mechi hiyo ili tuweze kuwa katika nafasi nzuri.
Mechi nyingi zilizopita dhidi ya Mtibwa Sugar zimekuwa ngumu, labda kwa kesho umejipangaje?
Siku zote kila mechi inakuwa ngumu, so hiyo kila mechi unakutana nao wapinzani wanajipanga vizuri, ila sisi pia tunajipanga vizuri tuweze kushinda mechi hiyo, kwa sababu mechi ni muhimu. Tutajituma kadri ya uwezo wetu, tutafuata maelekezo ya kocha, tutacheza kwa kushirikiana uwanjani ili tuweze kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huo.